Oya ni aje ni aje, welcome back to PermianTV. Like, subscribe, comment and share. Na leo topic ni Mauru Gwaash. In my past videos nimewashow that Mauru Gwaash si msanii, ni hapa. Hananga buzz, hana content. Content yake ni kubanja tu kwa mneti kama Patelo. Na ni kama hiyo ndo ilikuwa plan yake akianza career yake ya music. Actually, kwa 34 Brick, Onlymoh pekee ndio ako na mistari. Kina Mauru Gwaash, Jelo, wote wako chini, hawananga creativity. Majuzi vile Manati na Mauru Gwaash waliraundiwa, Mauru Gwaash alipigwa nyoi ya mgongo na mguu, lakini ni kama amepona pona, 'cause amerudi kubanja sasa. Alienda live akasema that hakuna rapper anamuweza Kenya. Hiyo nayo ni cap. Then pia anasema mafans wanamuita Kanono na msee wanasikiza ni fan wake. Unaget, anasema that Toxic ni fan wake. But ukisikiza vile Kanono anaongea hajapona bado. Na pia vile anatokea na balaklava ni kama alipigwa mabare. But ebu acha tucheki hii vida.
Sasa tuseme sasa ni marapa. Hadi nashinda kutoa ngoma, juu naona nikitoa ngoma ndo brush wote. Sasa hii tu nyi jueni Kenya hakuna mnisana, hakuna rapa ananiweza. Marapa wote ni wasoma ni mafala, mna rapa mbaya Kenya kasi mimi, unaona? Ana nitakana na mtu unasikiza ni fan wangu. Bomboclaat.
Yeah, hii beef imetulia sasa. Not unless smoke ya Onlymoh na AJ ingie kwa music, but sidhani Onlymoh ako rada ya kurecord ma diss track, na cheki anaendelea tu kufanya projects zake kama kawa. Na by the kuna hii interview nilicheki ya Mbogi Genje, walisema that hizo ma diss track zimetolewa ziko chini. Smarty Things akasema hakuna msee anafika kaliba yao, but alisema kwa hiyo beef Buruklyn Boyz ndo waliwin. Sijui mbona hakusema Toxic, 'cause hata nilimchekingi kwa vida ya Chinje. Yeah, ni beef season. Juu beef ya madem pia inaendelea. I made a video ya Dyana Cods akianzisha smoke na madem marapa. Maandy akareply akaambia Cods that Mary hapa hutoboi, naona unajaribu kudandia career. So kumbe Dyana Cods anaitwa Mary. Then bado Maandy alipost reel flani yenye inasema that Mary hapa hutoboi, labda utoboke na uoge. But wacha tutaona vile hiyo beef yao itaendelea. I made a video about it, make sure umeipitia. Then bado tunangoja album ya kwanza ya Mejja ya inaitwa Mtoto wa Hadija, wacha tuone venye itakuwa. Yeah, otherwise ni hayo tu kwa sasa manze. Like, subscribe, comment and share. Tupatane kwa the next video. We out.